إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. يقول جل وعلا: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu dhaifu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na maana yake ni kutekeleza amri za Allah jalla jalalu kama anavyopenda yeye mwenyewe na kuridhia, na kuacha makatazo ya Allah jalla jalalu kama anavyopenda yeye mwenyewe na kuridhia, kwa kupitia mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui ya hutuba yetu ya leo itazungukia katika mada inayosema jambo dogo ambalo ukilitizama katika macho yako utalidharau, lakini ni katika mambo ambayo yenye kuwadidimiza watu katika moto wa Jahannam kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha italipwa kila nafsi kwa yale iliyoyachuma. Katika mgongo huu wa ardhi tunatofautiana kwa mujibu wa hali tulizonazo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, inna sa'yakum la shatta, hakika juhudi zenu, bidii zenu, vitendo vyenu, maneno yenu, kulala kwenu, kuamka kwenu kumetofautiana. Haiwezekani iwe sawasawa wanayoyafanya wanaojua na wanayoyafanya wasiojua, na wanayoyafanya wenye mali na wanayoyafanya wasiokuwa na mali, na wanayoyafanya watukufu na wanayoyafanya wasiokuwa watukufu. Juhudi na vitendo na maneno katika ulimwengu yametofautiana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna sa'yakum la shatta. Walihadha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, mcheni Allah subhanahu na iangalie kila nafsi inatanguliza nini kwa ajili ya kesho, kwa sababu vitendo ni vingi, maneno ni mengi. Kuna baadhi ya vitendo vitakuwa katika muonekano wake ni vizuri, lakini kumbe vinamwangamiza mwanadamu mbele ya Allah. Na kuna baadhi ya vitendo vinaweza vikaonekana katika macho ya wanadamu ni vitendo duni, lakini kumbe ni katika vitendo vya kumnyanyua mtu daraja mbele ya Allah. Katika macho ya wanadamu, kila mmoja anapomtazama mwenye kufanya kitendo kile anaweza akawa anamshangaa na kumlaumu, kwa nini unatumia muda wako wewe kufanya jambo hili? Huoni wao watu wanakusema, watu wanakutukana, kila unapopita unasema wewe. Katika macho ya watu inaonekana jambo duni, jambo baya, lakini kumbe ni katika mambo yenye kumnyanyua mtu daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kila mmoja wetu katika sisi anahitajika kuwa makini sana kwenye kila tendo, kwenye kila neno. Je, neno hili na tendo hili ni katika mambo ambayo yataninyanyua mbele ya Allah au ni katika mambo ambayo yatanididimiza mimi katika moto wa Jahannam?
Yaqulu Allah subhanahu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yajzi walidun an waladihi, mzazi hatatoa msaada kumsaidia mwanawe, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala mtoto hatomsaidia mzazi wake kwa chochote. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli inakuja. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasikudanganyeni maisha ya kidunia. Dunia ikakupambia jambo ukaliona ni zuri kwa sababu linafanywa na wengi, ukajiuliza katika nafsi yako, kama lingelikuwa ni baya, mbona fulani na fulani na fulani anafanya, mbona linafanywa na watu wengi, mbona zinatumika pesa nyingi? Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasikudanganyeni maisha ya kidunia na hivyo yanavyokwenda. Wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asikudanganyeni sheitani katika mambo ambayo anayapamba ili muyaone kuwa ni mazuri. Wallahi, siku inakuja na Allah atamuuliza kila mmoja kwa alichokitenda. Yaqulu Allah subhanahu, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Siku hiyo, enyi ndugu zangu wa Kiislamu, kabla hatujalizungumza hilo jambo ambalo katika macho ya watu linaweza kuonekana ni jambo dogo, lakini ni katika mambo ambayo yatawadidimiza watu wengi katika moto wa Jahannam, hususan vinavyofika vipindi kama hivi tulivyo navyo, vipindi vya mfunguo sita, wengi watadidimia katika moto wa Jahannam, basi na wao kujua au wakiwa wanadhania ni mambo yatakayowanyanyua daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku hiyo itakuta kila nafsi yale aliyoyatenda katika matendo ya kheri yamehudhurishwa mbele yake Allah, anayaona. Wama amilat min su'in, na yale aliyoyatenda katika matendo mabaya kubwa na dogo atayaona mtu. Wa wudhi'a alkitabu, vitawekwa vitabu mbele ya Allah. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, utawaona watu waovu walioharibu maisha yao ya dunia, mushfiqina mimma fihi, wanaogopa yaliyomo katika vitabu vyao wenyewe, waliyatenda wenyewe, na wakati wanayatenda pengine walikuwa wanayatenda kwa kucheka, walikuwa wanayatenda kwa jeuri na kiburi na kwa ajili ya kuwabeza wengine kwa shangwe kubwa. Leo wanaona haya, wanaogopa kuyasoma yaliyomo katika vitabu vyao. Wayaqulun, na wanasema ya wailatana, ole wetu leo, ma li hadha alkitabi, ni kitabu gani hichi leo tulichopewa katika mikono yetu? La yughadiru saghiratan wala kabiratan, hakikubakisha hata dogo hata kubwa, illa ahsaha, isipokuwa kitabu hichi kimedhibiti. Wallahi, kuna baadhi ya mambo watu hivi sasa wanayaona kuwa ni madogo, lakini yatawadidimiza vibaya katika moto wa Jahannam. Illa ahsaha wawajadu ma amilu hadira, watayakuta walioyatenda yamehudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hatumdhulumu yoyote. Watakapoyakuta yamehudhurishwa yale, min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, mwanadamu atatamani lau baina yake yeye na yale maovu yake anayoyaona, lau ingelikuwa kuna amadan baida, masafa makubwa asikutane nayo, lakini wapi, tayari amekwisha kukurubishwa nayo mbele ya mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha tuwe makini nayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu haghafiliki nayo. Anatuambia katika kitabu chake kitukufu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, halitotamkwa neno lolote, neno lolote isipokuwa mbele yake neno hilo kutakuwa kuna mwandishi wa mema kama ni Katika kitabu, na kama ni baya amekwisha kuliandika katika kitabu. Chunga sana, chunga sana. Neno moja, neno moja, neno moja linaweza likawa ni sababu ya wewe kuporomoka katika moto wa Jahannam. Neno moja. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyosimulia al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah, hakika mja anaweza kutamka neno katika maneno yenye kumridhisha Mungu, hata kama duniani watu watachukia, hata kama duniani watu watakasirika, watalia na wapasukilie mbali, ikiwa ni neno katika maneno ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kutamka neno hilo la yulqi laha balan, yeye hakulizingatia kabisa kwamba hili ninalolitamka hivi sasa lina thamani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kumbe yarfa'uhu Allahu biha darajat, Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua daraja kubwa, hata kama uko duniani watu washachukia kwa neno lake moja tu. Lakini kwa upande wa pili, na hapa ndiyo kwenye makusudio ya maudhui yetu, wa innal abda la yatakallamu bil kalima, na inawezekana mja akatamka neno min sakhatillahi, maneno katika sampuli ya maneno ya kumkasirisha Mungu, ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama duniani watu watayaona kuwa ni mazuri, hata kama duniani watu watayafurahia, ikiwa ni katika maneno ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yulqi laha balan, yeye mwenyewe hajali kabisa wakati analitamka neno hilo, hajali Muislamu, lakini matokezeo yake yahwi biha fi nari jahannam, Allah subhanahu wa ta'ala atamporomosha. Yahwi biha fi jahannam, ataporomoka kwa neno lake hilo moja katika moto wa jahannam. Ndugu zangu wa Kiislamu, nauleta utangulizi huu ili uelewe uzito wa tutakayozungumza. Kila siku sisi tunashinikiza majanaza, kila mmoja anatakiwa kuiweka salama nafsi yake basi na kumwangalia mwingine. Mwenyezi Mungu alipotutaka kuokoa nafsi zetu na watu wetu kuhusiana na moto, alianza na nafsi zetu wenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu kwanza. Iambie nafsi yako kwanza isiseme maneno haya au mfano wa maneno haya tutakayotajiana hapa leo, lakini sio wewe tu, na ndugu zako na jamaa zako na jirani zako, wazuie wasitamke maneno kama haya tutakayoyataja leo au mfano wa maneno kama haya, ikiwa wao wanafikiria wanatamka mazuri, lakini kumbe uhakika ni katika maneno ambayo yanawaporomosha moja kwa moja katika moto wa Jahannam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu wa ya fawza al mustaghfirin wa ya najata at-taibin ud'u Allah wa antum muqinun. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, nakuhusieni tena kama ambavyo nastahili kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunafahamu ya kwamba hivi sasa tumo katika mfungo sita, katika mwezi ambao amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya wanawavyuoni wengi. Ni vizuri kuona jamii ya Waislamu inajitambua na inafahamu kwamba ina mtume na mtume huyo ana nafasi kubwa katika jamii zao Waislamu. Ni vizuri, wallahi, ni jambo linalopendeza kabisa kabisa, ili kuwafahamisha hata wasiokuwa Waislamu ambao hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hatari inaanza Unapofika mwezi ambao watu walitakiwa waonekane wanajidhatiti vizuri kukumbushana kuhusu Mtume na kuhimizana kuhusu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, pahala kama hapo penye umuhimu kama huo, ndiyo shetani aliposhika nafasi na akaikamata nafasi kwa kuwatumia wasomi waliosoma katika dini ya Kiislamu, akawapa ufunguo wa kuwafikisha watu kwenye gurupu la shetani analolikusudia. Mwaka mzima watu watakwenda katika mazingira ya kawaida, lakini ukifika mfumo kama huu, msimu kama huu, ndipo shetani sasa anapofungua milango akawaambia watu, njooni kwa wingi, shirikianeni na mimi katika uovu huu, halafu baadaye tukawe pamoja katika moto wa Jahannam. Akazichezea akili za watu, akawaaminisha Waislamu ya kwamba kule kuingia dipu katika kumsifu, kumwaga masifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo jambo zuri linalotakiwa katika wakati huu. Hebu Muislamu hivi sasa inua sikio lako. Kabla hujainua sikio, nipe moyo. Huo moyo ndio ninaohitaji hivi sasa. Unisikilize vizuri na uifahamu vizuri kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasikudanganyeni maisha ya dunia, wala yaghurrannakum billahi algharur, wala asije akakudanganyeni shetani. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani kwenu ni adui. Wallahi anaweza akakuonyesha kwamba jambo ni zuri, lakini anajua kwamba hapa ndo pahala pako pa kuangamia. Kwa mfano, Mtume ashasema katika hadithi aliyosimulia Sa'id ibn Zaid, ameitoa al-Imam al-Albani katika Sahih al-Jami', anasema Mtume sallam kuwatahadharisha watu kwa sababu sheitani atawachezea watu pahala watakapodhania wanafanya uzuri. Kila wakimwaga masifa kwa Mtume wanaona ni uzuri, mpaka wakapetuka mipaka, wakayaleta ya uongo na ya kweli. Kwa wao shetani ashawaghafilisha, wakaona ile nzuri, kumbe balaa lake ni kubwa. Jambo wanaliona ni dogo, lakini hatari yake ni kubwa. Angalia hatari ya jambo hilo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna kadhiban alayya laysa kakadhibin ala ahad, hakika kunisingizia uongo mimi si sawa sawa na kumsingizia uongo mtu mwingine yoyote. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hailingani na kiumbe chochote katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Si Al-Kaaba unayoijua wewe, si arshi unayoijua wewe, si Baiti al-Ma'mur, si malaika wote unaowajua, mpaka Jibril alayhi salam. Hakuna kiumbe, hii ni kanuni ishike, ondoka nayo. Hakuna kiumbe kinachokaribia utukufu kumkaribia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hivyo ukimsingizia uongo huyo unakuwa ni uongo mkubwa, inakuwa ni jambo kubwa. Inawezekana wewe ukaona ni neno tu ukasema mtume hivi, ni neno tu dogo, lakini sikiza mtume anasemaje? Anasema sallallahu alaihi wasallama, kunisingizia uongo mimi si sawa sawa na kumsingizia uongo mwingine. Faman kadhaba alayya mutaammida, atakayenisingizia uongo kwa makusudi, falyatabawa maq'adahu minan nar, hebu huyo mtu ajiandalie makazi yake motoni. Huku nyuma ashatwambia huenda mja akatamka neno, yeye mwenyewe hazingatii neno hilo, kumbe likamporomosha katika moto wa Jahannam. Hivyo unaweza ukawa wewe au ndugu yako au jirani yako akawa anatamka maneno akiwa anadhani ndo anasifu kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe anazidi kujiporomosha katika mabonde ya moto wa Jahannam. Takupeni mfano wa maneno haya. Lengo la haya ni kunusuru umma wetu wa Kiislamu angalau kwa asilimia chache ujifahamu. Sio kila yasemwayo kumhusu mtume huwa ni ya kweli, bali kama litakuwa ni la uongo linakuwa na balaa kubwa. Angalau tu Waislamu wazinduke, kwa sababu ni hatari na imekuwa inafanywa kwa inda, imekuwa inafanywa kwa inda ili kuwatweza na kuwabeza wengine. Sikiza mfano huu. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Dhakhairul Qurba Manaqibi Dhawil Qurba, ukurasa nambari 90 takriban. Sikiliza maneno ya uongo yameanzia wapi na hivi sasa yamewafikisha wapi Waislamu. Angalia hawa wanaweza kuona wanamsifu Mtume. Angalia shetani alivyofungua huu mlango. Anasema rawa Al-Mallau fi siratihi, amesimulia bwana mmoja anaitwa Al-Mallau katika sira yake, yani anaelezea sira ya Mtume, anaelezea sira ya Mtume hivi: anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume kasema, atani Jibrilu bitufahatin min aljanna, alinijia mimi Jibril na tofaa apple kutoka katika pepo. Faakaltuha, mimi nikalila lile tofaa, lile apple alilonipa Jibril kutoka peponi. Baada ya kulila, wa waqa'tu Khadijata fahamalat bi Fatima, nikamuingilia mke wangu Khadija akabeba ujauzito wa mwanangu Fatima. Yani lile apple alilokula Mtume lile limekwenda kutengeneza maji ya uzazi. Maji ya uzazi yale ndio ikawa ujauzito wa Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Qalat, akasema Khadija radhiyallahu ta'ala anha, inni hamaltu hamlan khafifa, anamwambia mumewe Mtume, najihisi hivi sasa nishabeba ujauzito uliokuwa mwepesi sana, yani mimba ishaanza kuingia. Fa idha kharajtu hadathani alladhi fi batni, sasa mimi huwa nikitoka nyumbani, nikitoka nje, huwa kile kilichomo katika tumbo langu kinanizungumzisha, yani nasikia sauti, mtoto aliyomo katika tumbo langu ananizungumzisha, ananiambia maneno, mama hivi, mama vile. Yani kama mtu aliangalia kile kikatuni cha Kirikuu, yani ilikuwa hivi Kirikuu yumo ndani ya tumbo, anamwambia mama yake 1 2 3 Kirikuu. Haya, sikiliza vizuri, uongo huu anaosingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha tuone natija imefikia wapi, shetani akaufungua mlango vipi mpaka hivi sasa tulipo. Kisha Muislamu achukue tanabahi kubwa sana. Anasema falamma aradat an tadaa, alipotaka kujifungua, ba'athat ila nisai Quraish, akapeleka habari kwa wanawake wa Makuraish, jamani, uchungu sasa umekwisha kukaribia, njoni munisaidie, nataka kujifungua. Liyatinaha fayalina minha ma yali nisau mimman talid, ili waje wale wanawake waje wamsimamie kama ambavyo wanasimamiwa wanawake wote wakati wa kujifungua. Alipopeleka ujumbe kwa wanawake wa Kikureishi, falam yafal, wale wanawake hawakufanya hivyo, wakamkatalia Khadija radhiallahu ta'ala anha, wakamwambia sisi hatuji. Wakulna, na wakamwambia lan naatika, hatutokuja kukuzalisha wewe, waqad sirti zawjata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wewe umekuwa ni mke wa Muhammad na Muhammad ni adui yetu, kwa hivyo tafuta mtu wa kukuzalisha, sio sisi. Fabainama hiya kadhalik, wakati mama Khadija yupo katika situation hiyo, uchungu unampiga, yuko peke yake, hana wa kumsaidia. Idh dakhala alaiha arba'u niswatin, ghafla wakaingia katika ile nyumba wanawake wanne. Sikilizeni vizuri, uongo umeanzia wapi, kisha muangalie hivi sasa umefikia wapi. Na hatari ya uongo huu, Ibilisi amewafumba masikio na akili waliotunga uongo huu, hata wasifikiri kwamba wanamtukana mtume ndani yake. Angalia vizuri, anasema ghafla wakajitokeza wanawake wanne, alaihinna min aljamali wan nuri ma la yusaf, wanawake wazuri, wanawake wanang'ara, haiwezi kuelezewa ule uzuri wao na vile walivyokuwa wanang'ara. Faqalat laha ihdahunna, mmoja wao katika wale wanawake wanne, mmoja wao akamwambia mama Khadija, akamwambiaje? Ana ummuki Hawa, mimi unayeniona hapa ni mama yako Hawa. Hawa yani mke wa Adam alayhi salatu wassalam, ametoka huko alikotoka kuja kumhurumia Khadija, kuja kumzalisha kwa sababu kakosa kumzalisha. Mimi ni mama yako Hawa. Waqalat al-ukhra, wa pili akasema kumwambia Khadija, ana Asiyatu binti Muzahim, Mimi wa pili ni Asia niliyekuwa mke wa Firauni, nami nimekuja vile vile kukusaidia kukuzalisha wewe. Watatu, waqalat al-ukhra, akasema mwingine, ana Kaltham ukht Musa, mimi ni Kaltham dada yake Nabii Musa, naye kaja vile vile kumzalisha vile vile. Waqalat al-ukhra, akasema mwingine, ana Maryamu bintu Imran ummu Isa, mimi ni Maryam mwana wa Imran, mama yake Nabii Isa. Wote hao wametoka huko walikotoka, wanakuja kumzalisha mama Khadija. Uongo ulianzia huko. Sikiza vizuri, anasema jina linali min amrika ma yali nisa, tumekuja hapa kusimamia yale wanayoyafanya wanawake wakati wa kuzalisha. Qalat, anasema Khadija, fawaladtu Fatimata, nikamzaa mwanangu Fatima. Fawaqa'at hina waqa'at, akaanguka katika ardhi wakati ule nilipomzaa, ala al-ardhi sajidatan, hali ya kuwa amesujudu, yani kazaliwa akitoka moja kwa moja kaenda kusujudu. Rafi'atan isba'aha, hali ya kuwa amenyanyua kidole chake juu mbinguni. Haya maneno haya wameyaleta baadhi ya watu katika vitabu kama hivyo na mfano wake, kutaka kuonyesha utukufu wa Ahlul Bait, yaani miongoni mwao ni Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vipi wataonyesha utukufu? Wakaitengeneza hadithi wakasema qala anna nabia sallallahu alaihi wasallam qala. Tatizo linaanzia hapa. Mtume kasema Jibril alikuja akanipa tunda, ikawa hivi ikawa hivi. Ubaya wa mambo, riwaya ya pili inasema hivi kutoka kwa mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, amesema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma laka idha qabbalta Fatimata, una nini wewe? Mbona nakuona ewe mtume wa Mungu unapombusu mtoto wako Fatima, ja'alta lisanaka fi fiha, unatia ulimi wako ndani ya kinywa chake. Tazama watu wanapopetoka mipaka. Mambo yameanza kidogo kidogo. Hadithi la mwanzo lililotungwa kwamba Jibril alikuja kumpa tunda Mtume sallallahu alaihi wasallam, akalila lile tunda. Baada ya kulila akamwingilia mkewe, kisha ikatengenezeka mimba, akazaliwa mtoto. Iliishia hivyo. Shetani kawachezea, wakasogea mbele kutunga riwaya nyingine. Anasingiziwa Mtume uongo. Mama Aisha anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona tunakuona ukimbusu mtoto wako Fatima, mtoto wa kike, mbona unaingiza ulimi kwenye mdomo? Sisi wanaume tuliooa sote tunaelewa kinachozungumzwa hapa. Mbona unanyonya ulimi wa mtoto wako wewe? Astaghfirullah. Lakini haya ni maneno tunasoma ili watu wapate mafunzo. Uchafu unaanza wapi na shetani anawatoa watu wapi kwenda wapi? Anasema kwa nini unaingiza mdomo wako, ulimi wako katika kinywa chake? Kaannaka turidu an tal'aqaha asala, kana kwamba unataka kumrambisha asali, kama anavyofanya mume kufanya kwa mke wake. Faqala, Mtume akasema, sikiliza sasa. Mtume akasema sallam, innahu lamma usriya bi, nilipopelekwa juu mbinguni, adkhalani Jibrilu aljanna, Jibril akaniingiza peponi. Ule usiku mimi niliyokwenda juu nikapelekwa peponi. Fanawalani tufaha, akanipa apple, kama riwaya ya mwanzo ilivyosema, alipewa apple peponi huko. Aliponipa apple, faakaltuha, mimi nikala apple lile. Fasarat nutfatan fi dhahri, ikatengenezeka maji ya manii katika mgongo wangu. Falamma nazaltu minas samai waqa'tu Khadijata, nilipoteremka kutoka juu kuja ardhini nikamuingilia mke wangu Khadija. Anasema fa Fatimatu min tilka nutfa. Kwa hivyo huyu mwanangu Fatima ambaye unaniona na mnyonya mdomo kila siku, wa astaghfirullah, anatokana na yale maji ya manii ambayo mimi nilikula lile tofaa lake. Anasema fakullama ishtaqtu ila tilka tufaha qabbaltuha, ndiyo maana unaniona mimi kila ninapokuwa na hamu, kila ninapokuwa na hamu ya kulila lile tofaa nililopewa na Jibrili. Katika riwaya nyingine inasema matunda ya peponi yote alipewa akayala. Kwa hivyo kila anapokuwa na hamu kupata ladha ya Maneno kama haya wanapoyasikia wasiokuwa Waislamu, baada ya kwamba wanamtukana mtume wetu, mtume wetu ni mpenda makoo, anapenda kuoa vitoto vidogo. Leo waje waambiwe maneno kama haya, wayasikie tena yasomwa maulidini, tena yasomwa katika siku za Ashura, wakati mwingine katika vikao vya kuelezea ubora wa mtume na ubora wa Ahlul Bait, wanasikia kama hivyo. Fatima akatokana na tunda la peponi baada ya kuzaliwa mtume akawa anafanya uchafu huu. Huu ndo mtume huyu. Wallahi ukiyasema haya vidole vinaanza, unaona, la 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 la. Nyinyi kama hamtaki kuacha msiwache kuyasema, lakini hawa ndugu zetu Waislamu wasiofahamu vilivyomo katika vitabu lazima tuwanusuru. Na Muislamu anaweza akasema mimi sisemi hivyo, kwa hiyo mimi sina dhambi. Hapana. Ukikaa kwenye kikao panaposema maneno ya madhambi, na wewe utakuwa unashiriki katika dhambi. Waqad nazzala alaykum fi lkitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum. Mwenyezi Mungu anasema mmeteremshiwa katika Qur'ani, pale mtakapokaa kwenye kikao mkasikia aya za Mwenyezi Mungu zinakufuriwa na zinafanyiwa mzaha, fala taq'udu ma'ahum, msikae pamoja nao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka waingie katika mazungumzo mengine. Kwa nini? Innakum idhan mithluhum, hakika nyinyi mtakuwa mfano wao. Wewe husemi, aliyeshika kitabu anayesema ni mwingine, lakini wewe uko pale. Na hapo mwanzo unaweza ukasema nilikuwa sijui, sasa ushajua, tushakutanabahisha. Yako maneno husemwa kwenye vitabu katika vikao vya vile vile hiyo vya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awaongoze ndugu zetu, hakika hawajui walifanyalo. Huku husema maneno yamo maarufu sana, walamma tamma min hamlihi ala rajih 9 ashhurin qamariya wa ana lizamani an yanjaliya anhu sadahu hadara ummuhu laylata maulidihi Asiya wa Maryam fi niswatin min alhadirati alqudsiyya. Utakuta wanasema kwamba mama yake Mtume alipotimiza mimba yake miezi 9 na akataka kumzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja wale wanawake tuliowaona wamekuja hapa. Usifikirie kwamba haya mambo yamekuja yamezukazuka tu. Kuna watu wameanzisha uongo, ule uongo ukawa unatadaraji. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatwambia la tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate hatua za shetani. Uongo huu mwanzo ulianza kwa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno machafu aliyosingiziwa Mtume mpaka ya kunyonya ulimi wa mwanawe. Uongo huu shetani akauleta kidogo kidogo, akawatizama Waislamu ambao wanakusanyika katika miezi kama haya, akawaambia haya, na nyie pachikeni katika kumsifu Mtume. Vipi? Asia, Mariamu wote walihudhuria alipoza. Chanzo cha asili ya maneno haya ni ule uchafu uliotoka kule. Ndugu zetu wanaokusanyika kwenye vikao vya kumsifu Mtume wanavyodai wameyapokea haya kutoka kwenye uchafu. Kwanza ni uongo, haya mambo hayapo, lakini asili ni uchafu. Sasa shida sio anayesema, mwenye kusema anaweza akawa anajua, lakini ana nia yake na makusudi yake. Shida ni wewe ndugu yangu Muislamu, ambaye wakati mwingine unachangia kwa pesa yako kuendelea jambo lile, na yale mambo yanasomwa kwa mahadhi mazuri mazuri, uongo unaendelea kupakazwa pale. Mtume alipozaliwa alikuja Asia, alikuja Mariamu. Maskini hujui asili ya mambo haya yametoka wapi. Na pengine anaposimama mtu kwenye mimbar kukutanabaisha juu ya hilo, unaweza ukasema huyu hajaona kitu cha kuzungumza huyu mpaka azungumze haya. Kwa sababu tunakupenda ndugu yetu, usihudhurie katika mambo hayo, kwa sababu ukihudhuria wewe utakuwa sawa na wale, innakum idhan mithluhum. Huruma yetu ndiyo tunakosa usingizi, tunakosa vya kukosa, tuko tayari tutukanwe, tuseme vibaya, muhimu wewe uongoke, uache kushiriki katika jambo ambalo kwa mtazamo ni sifa za kumsifu Mtume. Unaona unamtukuza Mtume, eti alipozaliwa alikuja Mariamu, alikuja na Asia, alikuja na fulani, wakaja kumzalisha mama yake Maliza hotuba yangu, haya mambo ni marefu sana, lakini makusudio ni kwamba shetani ameufungua mlango. Kuwa makini katika kila neno, katika kila kitendo unachokifanya, hakikisha usimfurahishe shetani. Wallahi shetani hufurahi kuona watu wamekusanyika wanadhania wanafanya kheri, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wanadhani wanatenda mazuri, lakini wallahi shetani anafurahi. Sema uongo wa kwanza huo, uongo wa pili huo, sijui ilipoingia mimba ya mtume wanyama wote samaki baharini wakapeana habari kana kwamba mtume anasifiwa vile. Wallahi shetani anafurahi sana, kwa sababu anajua mnamsingizia uongo mtume, na la kumsingizia uongo mtume hukumu yake ni moto, hukumu yake ni moto. Mmoja katika wanavyuoni anatupa nasaha, anasema hivi, sikilizeni vizuri maneno haya. Ukisoma kitabu kinachoitwa Al-Atharu Al-Marfu'a fi Al-Akhbari Al-Mawdu'a, anasema maneno yafuatayo. Hapa ndugu yangu, unaambiwa wewe na unapendwa kwa huruma. Wanaoyasema haya wala hawadhuriki. Wewe ukishiriki katika vikao kama hivi hawadhuriki, lakini tunaumia katika nafsi zetu. Tunataka kuwaona mama zetu na dada zetu na kaka zetu tunashirikiana nao vizuri katika pepo. Hatupendi kumwona ndugu yetu Muislamu yupo kwenye mahakama ya Allah anaulizwa swala hili, wewe ulihudhuria kikao kile, toa maelezo ya kutosha. Ulikuwa hujaambiwa wewe kwamba pahala pana hatari? Huna jawabu la kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala. Hatupendi wala hatutamani ifikie huko. Anasema huyu mwenye kitabu, wa amthalu hadhihi alqasas, mfano wa visa kama hivi tunavyovitaja, sijui ilipoingia mimba ya mtume samaki wakazungumza, sijui alipozaliwa mtume alihudhuria Asia na Mariamu. Mfano wa visa kama hivi allati dhakarnaha, ambavyo tumevitaja, kathiratu, ni vingi mno. Wengi katika Waislamu hawawezi kujua mpaka wasimame baadhi ya watu wajitolee kuyasema haya mambo. Kathiratun yadhkuruha wu'adhu al-fadli al-muhammadi wal-maulid al-ahmadi, utakuta wanayataja wale wanaotoa mawaidha ya kuzungumza fadhila za mtume na kuzungumzia ubora wa maulidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema maa ikhtilafiha wa adami thubutiha, wanataja mambo haya ndugu zangu, pamoja na kwamba yamezushwa na hayakuthibiti. Wallahi billahi tallahi, hakuna hata mmoja katika wao anaweza kuthubutu kujitolea akasema naweza kutetea mimi yamethibiti. Kikubwa atakachokisema nakubali, lakini hadithi ni munkar. Oh, ushajua kwamba ni munkar, alafu huoni haya kusema mbele za watu hivyo. Asa anasema hivi, anasema dhannan minhum, wao wanadhania anna fi dhikri jalalati alqadri almuhammadi, kwamba kule kuendelea kutaja ubora utukufu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wanadhania thawaban adhiman wa fadlan jasima, wanadhania kuna thawabu nyingi na fadhila zilizokuwa kubwa sana, wenyewe wanadhania hivyo. Kinyume chake, ghafilina, maskini wamesahau, shetani kawasahaulisha, kawapeleka huku, kuna fadhila kubwa, msifu mtume, peleka peleka, uongo kweli. Haya, kawaghafilisha mlango mbaya zaidi, ghafilina amma yatarattab min alithmi alazimi ala man kadhaba ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wakaghafilika na dhambi kubwa kutokana na mtu mwenye kumsingizia uongo mtume sallallahu alaihi wasallama, fi qawli au fi'li au wasfin jamali au kamali. Kuna dhambi kubwa za kumsingizia uongo mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno na katika vitendo au sifa ya mtume. Ukisema mtume sifa yake hivi, iwe sifa hiyo ni sifa ya kimaumbile au sifa ya uzuri wake, sifa ya tabia, chochote kile kitakachokuwa, ukimsingizia mtume sallallahu alayhi wasallam, dhambi zake ni kubwa. Ewe ndugu yangu Muislamu, nakupa wasia, nisikilize vizuri sana. Fanya kama kwamba hapa kwenye mimbar hajasimama mtu, lakini kuna sauti inatoka. Isikilize hii sauti, usimwangalie anayesema. Kama kweli unakwenda wewe kwenye maulidi na vikao vinavyodaiwa vya kumsifu mtume kimcha Mungu, yani ucha Mungu ndo unakupeleka pale. Nisikize vizuri na kuna siri. Ukitoka hapa kakae kashike tama kama hivi, sema bwana, da yule jamaa kasema leo bwana, kuna kitu kasema, acha mchezo haya. Sema hivyo. Kitu gani? Kama kweli unakwenda kwa ajili ya Mungu kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, jiulize hapo hapo, mimi nakuja kwenye jambo hili ambalo lina mzozo mkubwa, inafaa halifai, na hao wanaolifanya wanakiri Halikuweko katika zama za Mtume, lakini wanasema ni zuri. Mimi nalifanya jambo hili. Jenga swali kwenye moyo wako, kuna mambo mangapi ambayo yamethibiti? Wale wanaopinga maulidi wanayakubali hayo, na wale wanaosapoti maulidi wanayakubali hayo. Kuna mambo mangapi kama hayo ambaye mimi Muislamu ninayekwenda maulidini siyajui? Jiulize hilo swali. Kuna mambo mangapi ambayo Mtume kayafundisha yamekubalika kwa Waislamu wote, ni sunna za Mtume, wewe huyajui? Sasa jiulize, kama kweli mimi nakwenda maulidini kiucha Mungu hasa kutaka fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa nini nisiyatafute nikayajua yale aliyoyafundisha Bwana Mtume yote nikayamaliza? Nikisha kuyamaliza ndio nikaongeza haya yaliyozidishwa. Jiulize hilo swali. Kwa nini nisiyamalize yale yaliyothibiti kwanza? Kama mimi kweli ni mcha Mungu sasa, niyatafute aliyofundisha Mtume kisawasawa. Nikisha kuyamaliza, na huyamalizi mpaka utakufa, si mie wala si wewe, huyamalizi mpaka utakufa. Lakini tujalie wewe ni mcha Mungu sana, ushayamaliza. Ukisha kuyamaliza sasa unasema sasa naanza kukusanya bidaa moja baada ya moja, kwa sababu ucha Mungu wangu bado haujanitosha. Ukalifanya la bidaa la kwanza, la bidaa, lakini baada ya kumaliza yale aliyofundisha Mtume, ukijiuliza swala hili wewe na ndugu yako na mwanao, ukampa swala hili akalifikiria kisawasawa, atasema hapana, mimi siendi maulidini kiucha Mungu, kuna langu linalonipeleka maulidini. Kama ni ucha Mungu ningeyasoma nikayajua yale yote aliyofundisha Mtume ambayo umma umekubaliana, kisha baadaye ndo tukaongeza mengine tuliyoongeza. Huu ni wasia wangu kwa sababu nakupenda, nahitaji tukakutane mbele ya Allah sote tukiwa tunacheka, sio tukutane mbele ya Allah mmoja anamtazama mwingine kwa jicho la huruma. Aqulu ma tasma'un. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.